Tutawaombea viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awape hekima na busara, na tutaliombea taifa letu liwe na amani, kwa sababu dua ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anakuwa karibu sana na sisi. Kwa hivyo maombi tutaiombea kwa siku hii 30 kuiombea nchi yetu,
Kwa hivyo ningemwomba mzee wetu, mzee Raila, na kiongozi wetu ambaye kwamba ni rais wetu William Ruto wakubaliane, waje pamoja, wazungumze ili waboreshe maisha ya Wakenya.
na tuko tayari kama viongozi wa kidini kuchukua usukani wa kuwa wapatanishi baina ya serikali na upinzani. Kenya ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kenya ni kubwa kuliko rais, Kenya ni kubwa kuliko Raila. Wakenya ndio wakubwa kuliko wote, kwa sababu Wakenya ndio wamewaweka hapo. Bila ya Wakenya kungelikuwa hakuna Kenya.
Kwa hivyo wanasema Waswahili, wapiganapo fahari nyasi ndiyo huumia, na kwa hakika raia wanaumia.
Lakini tukilapolitoa pendekezo hili lisieleweke, kuna handshake, ili wazungumze kwa maslaha ya Wakenya. Amwite Mheshimiwa Raila, hebu nisaidia mzee, tutapunguza vipi gharama ya chakula, tutapunguza vipi gharama ya sukari, ya mafuta, ya nini ya nini. Hii ndio uwiano.